Kwa ngumu kuonekana Simba kwenye hizo marathoni za ubingwa, wanajipa nafasi zaidi wao kulitetea lile ambalo wamelitwaa kabatini kwao hivi sasa.
Kwanza Simba inakataliwa, haiwezi kutoa ubingwa na baadhi ya vituo ambayo ni matawi ya Yanga. Yanga wanatumia fedha nyingi sana kwenda kulazimisha Yanga iwekwe katika hatua ambayo haipo. Yaani Yanga ni kama mtu mwenye kizunguzungu. Umenielewa vizuri? Hawezi kupanda ngazi ya 10, anafungwa kamba, anafungwa na macho. Sasa kuna lift inampeleka. Unamuona yuko ngazi ya 10, lakini nani aliyempeleka? Ukiwa na jicho la tatu unajua kina nani wanampeleka. Umenielewa? Viko vituo Yanga wamevipanga kabisa na watu wake wanakunywa chai Salamanda Tower. Pale Salamanda Tower hapa wakati unaelekea kulia kwako reception pale kuna vitu vingi, na hata mchoma nyama pale nasikia anatoka nani Syria. Kakimbia mabomu Syria ndo anachoma pale, unakula nyama ya kueleweka. Na hawa wachambuzi wengine ni washamba ndo wanaponywea chai. Wanajaribu kufanya 2 ionekane kuwa 20, wanaiongezea 0. Lakini ukweli kuwa sisi Simba ni mabingwa wa kombe hili na tumejipanga kutoa ubingwa, na sio kuwa Simba itosuluhu. Simba itasare na inaweza ikafungwa, lakini hakuna kizuizi cha kuzuia Simba isiwe bingwa. Kwa maana mtu unayemkimbiza katika mbio, ukimsoma mbio zake anazokimbia, ndio unajua wapi naenda kumvuka. Kanuni unatakiwa uwe unafunga goli 3, anafungwa yeye tu. Shekhe sare yenyewe anaona wapi? Funga mengi, siku mbaya kazini upate moja. Unafunga moja na waamuzi wanahusishwa. Alafu siku mbaya kazini inakuwaje? Maana yake umefungwa. Na ndio kinachomkuta leo. Azam wanaenda kutafsiri mpira tactically. Nasubiri swali.
Nimeongea na moja kati ya wadau wa Young Africans, akanipa hoja, akaniambia Young Africans ambayo wanazungumza imeshuka, na Seifu mara kadhaa anazungumza Young Africans inachechemea. Ndio Young Africans ambayo imecheza mechi 8 haijaruhusu, achilia mbali msimu jana ilikuwa ikicheza lakini inaruhusu. Kwa upande wa klabu bingwa hatua za awali ambazo wameshiriki pia hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa. Sasa wana hoja ya kuuliza, kwani Yanga kipi kipimo cha ninyi kuona Young Africans imeshuka? Ni idadi ya mabao ambayo wanapata hivi sasa kutoka kwenye 4, 5 kushuka mpaka kwenye bao moja, ama kuna vingine ambavyo mnaviona ni zaidi ya kile ambacho kinazungumzwa?
Kwanza nikukumbushe Jafeti, huyo mtu aliyekuuliza mwambie bwana Sefu anakuonea imani na anakupa pole. Na apokee, nadhani atanisikia. Hatupimi ubora wa timu katika kufungwa na ulimwengu wa upimi hivyo. Yani yeye aache kupima hivyo. Nimesema baadhi ya mechi ambazo Yanga ilitakiwa kuadhibiwa zilibebwa na waamuzi. Ubora wa timu unapimwa katika performance nzima. Kwa maana uwezo wake mzima timu kuzuia, kushambulia, kutengeneza matukio ya kupata matokeo kwa njia rahisi. Niutumie mfano huu ndo nitaeleweka, maana Waswahili wakikosa mifano hawajui. Kuna mwaka mmoja mimi ni shabiki wa FC Barcelona na timu kubwa ya The Gunners Uingereza, Arsenal. Nadhani unafahamu vizuri, na ndo mabingwa pia Uingereza mwaka huu, tuachane na huko. Barcelona akiwa anacheza na Internazionali, mwalimu wa Internazionali alikuwa ni Jose Mourinho, bado mdogo mdogo, hata ndevu hajaweka vizuri, umri unamruhusu. Hatua ya robo finali, FC Barcelona anafungwa na Internazionali, anatolewa katika kombe. Kombe lile linaisha. Unakumbuka timu bora katika ile kombe ilikuwa timu gani? Haya, imefungwa kwa nini imekuwa bora? Twende kwako sasa, mimi nisijibu. Kama ubora unapimwa tu katika kushinda, Yanga sio bora, inashindaje brother? Imefungwa ikakataliwa zaidi ya mechi 3, inashinda kwa kubebwa na waamuzi zaidi ya mechi 3. Sio bora, ina matokeo ambayo imesaidiwa, sio matokeo ya kutafuta yenyewe. Yani washike hilo, ndo hoja yetu hiyo.
Kwa msaada ndo unaweka nafasi yako.
Ndio wasipigane, yani wasikasirike, wasitukane. Ndio ukweli huo, na mtu anayekwambia ukweli anakupenda. Mimi nimesema Yanga imedumaa. Yanga imedumaa baada ya wachezaji wake kupewa mechi nyingi wakati walikuwa hawana uwezo. Udumavu unajaribu kubebwa na shepu ya nguo ambazo waamuzi wanaivisha Yanga haikuwa saizi yake. Tumekupima una kiuno 27, tumezoea. Tunakuja kukutest tunaona kiuno kimekuwa 26, tunatengeneza pini ili isijulikane na pini. Ndilo ambalo linapatikana kwa Yanga kwa sasa. Kwa hiyo tukisema Yanga hii ni tatizo, Yanga hii imepewa favor. Yanga ya mwaka jana haikuwa na favor hizi brother.
Na ndio maana ilikuwa ukikosea itakuweka chuma 3, itakuweka chuma 4, na bado ukifanya masiala. Hata sisi watani tulifungwa 5. Pamoja tuliwashutumu watu wetu, lakini ziliingia 5. Yanga hii haina uwezo wa kuifunga hata Njombe Mji goli 5. Labda iwe GSM and GSM, labda ndio inaweza kufanya hivyo. Labda, na hakuna tofauti na hivyo.
Rungu limetoka pale bodi ya ligi kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kwa kumalizia, naomba liwe swali langu la mwisho. Young Africans wanapaswa kulipa milioni zipatazo 12 kulifuatia makosa ambayo waliyafanya kupita mlango usio stahiki pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni dabi ya Kariakoo, kuchelewa kufika uwanjani muda tofauti na kanuni vile inavyotaka. Mechi dhidi ya Pamba wamepewa onyo, lakini mechi dhidi ya Coastal Union meneja pia amechezea faini ya milioni 1 na kutokuwepo kwenye benchi la ufundi kwa michezo mitatu. Hizi faini ambazo wanakutana nazo kesi kadhaa, wachezaji kuwa wanaidai Young Africans, tumeona hivyo kwa kina Okla, kina Hafizi Konkoni na wengineo ambao wameshapita kwenye klabu ya Young Africans. Achilia mbali pia Simba Sports inaingia toka sana kwenye hizo, lakini si kama ambavyo ilivyo mfululizo kwa Young Africans. Nadhani swala hili lipoje, linatia dosari yoyote kwa klabu ya Young Africans?
Juzi wakati nakaribisha wachezaji wapya wa Simba waliniponza nikatukanwa. Kuna comment niliziona nikatukanwa. Ila amini waombee Mungu kwa sababu kutukana ni maradhi. Hao wanaotukana Mungu awajalie waache. Wao ni chukizi bali ni maradhi tu. Niliposema wakati tunawataka hao wachezaji Yanga, sisi tulichokiona kwa Yanga ni kuwa Yanga ni timu ya siasa, sio timu ya mpira. Hawa wachezaji wana malengo makubwa, sasa tuwatoe kwenye siasa waje wacheze. Hicho unachokisema wewe ndo siasa. Hivi timu kubwa, nyinyi wachambuzi mnaochukua vichai, timu kubwa, timu yenye ubora, ubora wa Yanga unatafsiriwa wapi? Katikati ya uwanja, dakika haya mengine yanafuataje ikiwa ubora wako uko kwenye dakika?
Dakika 90. 90. 90.
Kama sikosei, kuna baadhi ya ripoti. Kwani nani hajapigwa faini? Huyu rais wao.
Ya rais sijaiona.
Basi unaweza ukaenda kukagua, nahisi naye kama yumo vile. Rais wao nahisi naye kama yumo kwa kulazimisha matokeo. Wewe turudi utaanza kuelewa. Yanga haiwezi kuwa timu kubwa hata kwa bahati mbaya, kwa sababu, narudia, kwa sababu ni timu imetengenezwa katika minadhiri ya ovyo ovyo. Huwezi kukutana na hivyo. Hivi hebu niambie, hii Tanzania ina timu ngapi? Timu zote hazijui kuruka mageti. Timu zote hazijui kupita mlango mwingine. Timu zote hazijui wewe tu wewe bwana, sio mtu wa mpira brother.
Mpaka chumba cha kubadilishia nguo.
Mpaka chumba cha kubadilishia nguo hamtaki kukaa jamani nyinyi. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo hakuna timu duniani itatamani kujifunza kwa sababu haina cha kufundisha, ina vitu vya ovyo ovyo. Tukipiga inafika mara 28. Kipindi chote mkiwa mabingwa, mlango huu una nini ambao wanapita wenzenu nyinyi hampiti? Alafu leo mnakwenda kukaa sisi tumewafunga Simba mara 4 mfululizo, kwa ushamba huo utawafunga hata mara 50. Haimo katika mpira. Na mimi ningeomba TFF kama wao wanawaogopa Yanga, hii waitangaze kutoka kafu ambao hawana huruma na timu. Hawa sio watu wa mpira, hawa ni watu wa siasa brother. Tusubiri wafanye kampeni za serikali za mtaa, ndo fani yao. Yanga na mpira ni kama ardhi na mbingu. Si tukisema hatuwatakii mabaya, wajirekebishe. Hebu tazama vitu vya ovyo hivyo. Klabu kubwa National iliwahi kupigwa faini za kipuuzi hizo lini?
Yes.
Mazembe aliwahi kupigwa faini za kipuuzi lini? Unajihitaje mkubwa brother, una vitu vya ovyo, unapata wapi ukubwa? Wewe kaonge kwa wachambuzi wa mchongo wa kusifie kaka. Kwa hiyo haya utayaona. Na mimi nilidhani juzi tumechomea mageti, nilitamba nikasema nimesikia TFF watachomea mageti. Lakini pia tusitoke kwa Yanga. Jafeti, TFF wana shida kubwa. TFF wana shida kubwa. Watafikia wakati watakuja kunitafuta hata Sefu wanifungie. TFF ndo wahovyo kuliko Yanga. Huu hovyo wa Yanga msiende tu katika faini. Yanga ina mashabiki milioni 20 analipa mtu mmoja. Ni TFF mbona hovyo pia? Hebu thubutu kuweka sheria ngumu. Waache huu utumbo wao. Hii mechi iliyopita ya ligi kuu ya Simba na Yanga, wenyeji walikuwa Yanga, waliingia vyumbani. Ally Kamwe alithubutu kukaa akasema wameruhusiwa na TFF. TFF wanauliza, wanasema si hatufahamu. Vipi huyu Ally Kamwe anabaki kuwa salama?
Amewazulia uongo TFF. Au nyinyi TFF na Yanga lenu moja? Kama lenu moja semeni, Jafeti weka kama ilivyo wanisikie. Kwanza natamani wanifungie, sababu inakera nizungumzie dini niachane na mpira. Vitu vingine ni vya ovyo kabisa. Na wamejaribu kuulizwa mara kadhaa, haya mambo ya kuruka mageti yataisha lini? Wao tumeona mwaka huu, tuache mwakani. Nyinyi mna maslahi na Yanga, haya majambo yanawakera watu wengine. Sasa mimi nithubutu kusema nyinyi kina Ali, oneni haya mnapotangaza timu yenu ni timu kubwa, kisha mnapigwa faini. Kuna Watanzania hawana timu. Waongopeni watu wa Yanga, wanaweza kuwasifu. Wako Watanzania hawana timu, we Ali watakuona una upungufu. Washauri wenzio, piteni mlango mkubwa mkapambane, acheni kukaa vyumbani, kwa sababu dhana ya kuchukua simu ya mkeo ukaitazama message na wewe ni malaya. Kama una uhuni huwezi kuanza kusachi simu ya mkeo. Ikiwa mnakimbia vyumba, basi Yanga nyinyi sio bora, mnawatilia na nyinyi watu hayo ambayo mnayakimbia, pengine mtatiliwa. Nisimamie hapo kuzungumzia Yanga ni uvivu tu.
Kwa hiyo haya ndio yale miongoni ambayo ukiyajumuisha unaukosa ubora Yanga.
Ndio, na ili wawe bora wakae katika mpira na kuonyesha pia sio bora, kwa sababu ubora wa timu unaanza management na timu nzima. Management ya Yanga ni kama majangala tu. Jangala ni wale wachekeshaji, hawana tofauti.
Seif Simba Buguruni kwa Kapelo, tumezungumza mengi hapa, anzia kwa Simba Sports dhidi ya Mashujaa, bao moja la Steven Desse Mukwala, yeye kwake anaona ni top scorer msimu wa 24-25. Sare ama kupoteza akumzuii yeye kuwaza ama kuziota ndoto za kuwa bingwa wa msimu wa 24-25. Vivyo hivyo pia tumewazungumzia hapa watani wake kwa kina Kinaga Ubaga kakizungumza hapa faini ambazo wametozwa, lakini hii leo wana game pale Azam Complex, wenyeji wa mchezo ni wao wakimkaribisha mmiliki wa uwanja ambaye yeye atakuwa ni mgeni kikanuni. Mchezo ambao ni Dar es Salaam Derby, wengine wanaita Mzizima Derby, majira ya saa 12 kamili za jioni. Wisport takuwepo baada ya dakika 90 kukupa updates za yote atakayojiri na kukwambia nani atakuwa ameondoka na alama tatu kugawana ama nani atakuwa ameondoka kichwa kikiwa kimeinama. Asalamu alaikum, ikufikie kwako na ikudhihiri kwenye majukumu yako, nikutakie tu wakati mwema.